Well, welcome back to Teenz Connect, and we are discussing about the digital detox.
Detox.
Are you having it or not? And we're going to move to a very interesting segment. Hapa ni pale ambapo unaweza kuuliza maswali yako yoyote in the segment of Ask Your Sheikh. Let's see what the teenagers have in store for us.
And like we always say, if you have any questions, usifeel embarrassed. There's the number on your screen. Send us a text message or call us, au pia kwenye mitandao yetu ya kijamii mahditv Kenya, Facebook, TikTok, Instagram au pia YouTube. We'll be able to sample those questions na inshallah tutaweza kuzificha in Ask Your Questions. Vile tu tunafanya kuhusu haya maswali yengine.
Yes.
Let's get to listen to our teens.
dive in.
Salamun alaikum. We are here with Teenz Connect with a few questions and answer.
Assalamu alaikum Sheikh. My name is Firdaus Mina. I'm from Madrasatul Zainul Abidin Park Road. I'm 16 years old and I would like to ask you, how do I balance phone use with ibadah?
Firdaus. Firdaus, that's quite an interesting question. So us as Muslims, when we recite the Holy Quran and we read good amount of the Hadith, we understand that Islam comes with a very interesting way of looking at life. So utaona kuna mahali Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu anakupatia time ya kulala na kupumzika, time ya kuspend na watu, time ya ibada. So as long as unapatia kila mtu time yake and kila kitu time yake in the right way and spend it well, hakuna point like as your friend, if you sit with me and you are on your phone, I won't be enjoying this conversation or our whatever we are having. Yes. So also for ibada, obviously utaweka simu kando, ni time ya simu inajulikana na time ya ibada inajulikana, na time ya ibada you are doing good amount of ibada focused. Yeah, time ya simu, if it's work, you are doing it with your best of ability. If it's for entertainment, you are making sure that you are using it in a halal way. The rest is okay. So as long as kila kitu unaipatia time yake na hiyo time unaipatia, you are using it very well without losing focus na nini na nini, just the way that when you spend time with your friends, you try to spend time with them.
Assalamu alaikum Sheikh. My name is Hassan from Madrasatul Zahra Gachie, and I'd like to ask a question. My question goes, can I watch non-Islamic content if it is not haram? Haram?
Hassan, a very wonderful question. You see, our life, as much as it's fully Islamic, we have different areas. We have halal, haram, makruh, mustahab, and mubah. What is mubah? It is something that haingii katika any category. So for example, you going playing football, yes, it is just mubah. You are doing it for fun. It is not halal, it is not haram, it is not wajib, it is not nini. Inaingia katika category yenye ukifanya na ukose kufanya hakuna kitu kubwa, hakuna madhambi utapata. Yes, if your intention is to be strong as a good Muslim, as Allah subhanahu wa ta'ala asks us to be strong Muslims, unapata thawabu. So also if you are watching something, let's say it's something, let's say Animal Planet, yeah, ama something Discovery, ama sijui documentary, sijui it's a cartoon, it's a movie. It is not Islamic. It doesn't have any Islamic parts, but it doesn't have also any haram part. Inaingia katika category ya mubah entertainment, unless it is educational, which for us Muslims, education, it is not just Islam. Learning anything that it is beneficial to us and our fellow Muslim and humans, it is very good. Same way, if you go study, let's say medicine, is medicine Islam? You can't say it is Islam, but you studying it, unapata thawabu because the plan for you is to go and help other people and save their lives.
This is Asia Fahmi from Majengo. She's asking, why is it important for us as teenagers to learn and remember the life of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam today, especially during his wafat?
Asia Fahmi from Majengo, muuliza swali nzuri sana. Kwa nini sisi kama Waislamu tunapaswa kujua sana, not kujua tu, kujua sana na vizuri kuhusiana na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia hadi maisha yake kuanzia mwanzo hadi mwisho, mpaka dakika ya mwisho yeye kukufa, kuzikwa. Ni muhimu sana kwa sababu Qur'ani tukufu imetuambia kwamba mtume wa Islamu Mtume wetu, Mtume Muhammad, yeye ndo ni example yetu, yeye ndo ni mtu mwenye tunatakana tujaribu tukopi maisha yake, ndo tutumie kama hiyo. Hivyo ndo vile tunakopi zaidi kukua kama zaidi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivyo ndo Mwenyezi Mungu pia atakuwa anaridhia na sisi na anafurahia na sisi zaidi. Na pia part of, na katika vitu muhimu sana kujua ni mpaka dakika ya mwisho ya Mtume, kwa sababu kuna vitu vingi sana vilitokezea historically dakika hizo za mwisho za Mtume na kabla yake, zenye pia tunaweza kufaidika na kujua sana. So it is very important kujua maisha ya Mtume kuanzia mwanzo kabisa hadi mwisho na siku yake ya mwisho na kuzikwa, inshallah.
My name is Ibrahim from Kawangware. My question is, the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam encouraged us to be kind to animals. What small ways can we follow this sunnah in our daily lives?
Ibrahim from Kawangware, umeuliza swali nzuri sana. Mtume alisema tuwe na tabia njema na pia tujitahidi tukuwe kind, tukuwe na uzuri na wanyama. Tunaweza kufanya aje na tunaweza kupractice hii sunna ya Mtume? Ya kwanza kabisa, si tunaona wanyama barabarani, saa zingine tunaona watu wanapita wanapiga teke mnyama ama wanarushia mawe ama wanafanya vitu fani fani zenye sisi kama Waislamu tumekataza. So step ya kwanza kabisa, make sure that you don't harm it. Make sure you don't harm it. Uifanye nini? Hauisumbui, hauitesi na ufanye vitu kama hivyo. Step ya pili ni kama saa zingine unakuta baadhi ya wanyama labda hana chakula, labda nini, unakuta kando ya msikiti unakuta watu wanaweka chakula ili baadhi ya wanyama waweze kukula na kufaidika. So kuweza kuwalisha na kuangalia hawa baadhi ya hawa wanyama inaingia katika kitu ambacho ni sunna. Lakini muhimu sana tusikuwe tunapatia chakula wanyama wenye wanahesabika katika wild animals, kwa sababu tunakuwa tunaharibu maisha yao na system yao ya maisha, kwa sababu sasa watawacha kuhunt, watawacha kufuatilia baadhi ya chakula yao, alafu itaharibu ecosystem yenye dunia imewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So kama ni kuangalia, tunajaribu kuangalia wanyama domestic na hao wengine labda kama wameumia ama nini, tuseme ni elephant, ni giraffe, ni nini, kama imeumia ama iko na shida ndo tunasaidia, lakini kama as long as wako kwa wild tunawachana nazo. Hivyo ndo maisha yao ina suppose kukua, wala si kuletwa hivi na kuweka karibu na sisi inshallah. Asanteni sana kwa maswali yenu. Inshallah next time tuwe na maswali mengine ambazo sote tutaweza kufaidika na watu ambao wanawatch vipindi hivi kutoka nyumbani na YouTube ya Mahdi TV. Masalama.
Wow, mashallah, nyinyi mna maswali mazuri.
Mazuri. I loved Hassan's question. Like, is it haram to watch non-Islamic content, or what did he ask?
Yes, non-Islamic content yenye huwezi sema ni haram, yenye iko hapo katikati katikati.
Yeah, because you see, I personally love the documentaries, especially za zile Nat Geo and all that.
za wanyama.
So you see, those are non-Islamic, but they teach us a lot about whatever Creation Mwenyezi Mungu ameumba.
Nature.
So such content is actually good for you.
Na pia wakati tunasema kutumia social media for too much, yeah? Well, mtu anaweza sema, "Well, I'm watching the right things," but wakati unaitumia too much again, it becomes a problem. Kwa sababu watu tunasema too much of something is Poisonous.
It's poisonous. So take those breaks, limit your time, because pia uko na vitu zingine za kufanya, not kwa simu tu the whole day.
And we'll also want to hear, like, nyinyi mnafanyaje hii balancing, hii digital detox? How do you do it? Yeah. And with that, we're going to
trivia, one of the most fun
and interesting segments. Tuone hawa wanafunzi wetu, how conversant are they na maswala ya nature, maswala ya dini?
So let's test their brain, si ndio?
Yes, let's get into it.